Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata ya Kiutu. Leo amepumzishwa Joshua Efata Mashauri, kijana huyu ambaye alifariki kwa ajali ya bodaboda maeneo ya Sanawari siku ya Jumanne, ambapo alikuwa amembeba abiria akimpeleka maeneo ya mjini. Aligongwa na gari ya Esa ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam na ilikuwa inaelekea mjini Arusha, na alifariki papo hapo na alipasuka kichwa, na kwa sababu kila mtu alikuwa anashuhudia kile ambacho kinaendelea pale. Lakini abiria yule ambaye alikuwa amembeba ni mwanadada ambaye inaelezwa mpaka sasa anaitwa Norin. Yeye anaendelea kuuguzwa hospitalini akiuguza majeraha yaliyompata. Lakini kikubwa zaidi leo ni namna ambavyo ibada ya mazishi imefanyika kuanzia kanisani, ambapo iliongozwa na mchungaji ambaye kabla ya kuja makaburini hapa aliwaombea kwanza vijana ambao walipita mbele kwa ajili ya kuombewa kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba wanapaswa kutubu na kuombewa rehema kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumezungumza na mchungaji diwani wa kata hii, lakini pamoja na vijana hao ambao wengi wao wameeleza kumkumbuka Joshua kwamba alikuwa ni rafiki mwema, hakuwa na tatizo na mtu, alikuwa ni rasta ambaye hakuwa na mambo mengi, na wakieleza kwamba leo hawajazika na mikono kwa sababu wamempa heshima rasta ambaye ni Joshua, kwa sasa ni marehemu. Apumzike kwa amani. Joshua alizaliwa mwaka 1997 na amefariki juzi kwa Jumanne mwaka huu 2023. Naitwa Alphonse Kusaga.
Mimi ni mchungaji Gideon Livingstone Lokwetikia, mchungaji kiongozi ushirika wa Kiutu. Kama kanisa hatufurahishwi na vitendo vya hawa vijana katika misiba, na kwa kuwa Mungu ametupa hekima na ufahamu kupita hao vijana, tunatafuta njia za kuwafanya marafiki ili wasiendelee na hiyo hali. Leo tuliamua kuwafanya marafiki kwa sababu mwenzao kweli amekufa mazingira ya kutatanisha na mazingira ya kuumiza sana. Na tulipoamua kuwafanya marafiki kwa kuwasikiliza, nilianza kuwasikiliza toka tulipotoka mochwari asubuhi. Niliwasikiliza maana walimtuma mwenzao kuongea na mimi, nikawaambia msiogope kabisa, leo tutaomba kwa ajili yenu. Na tumefanya hilo, na bila shaka kila mtu leo ana kitu cha tofauti ambacho kimepandwa kwa vijana wetu. Tunawapenda maana ni watoto wetu, ni Wakristo wetu wa kesho, ni wa kanisa la leo. Kwa hiyo tunatamani kuwaona wakiwa wameondokana na hizo tabia za vurugu. Changamoto kubwa wala hawana sababu za msingi, ni makundi tu ya wale hasa wanaotumia madawa ya kulevya kama bangi, pombe, ndicho kinachowafanya wachanganyikiwe. Lakini pia mazingira kule kuto kuheshimiwa na kuthaminiwa ndio kunako kusababisha wafanye fujo. Lakini kama wakipewa nafasi wakaheshimiwa, wakathaminiwa kama watu, hawawezi kufanya vurugu. Wito wangu kwa wazazi ni toba na maombi kwa ajili ya watoto hawa, kwa sababu Mungu hawezi kukupa zawadi mbaya. Mungu siku zote anakupa zawadi iliyo njema. Ni wewe kuitengeneza ile zawadi iwe na manufaa kwako, lakini sio ukimlaani kweli hatakuwa wa maana, lakini ukimbariki, ukatamka maneno ya baraka kila siku kwenye maisha yake na ukamwombea na ukamuonesha upendo, hata kawe mtu wa hovyo, atakuwa mtu wa maana. Msiba umeenda kwa utulivu mpaka tunapozungumza hapa, hakuna vurugu yoyote. Tumeziona changamoto chache za wale ambao walikuja wakiwa wamelewa, lakini wenzao wengi ambao walikuwa hawajalewa wamewafunika, hawajawaruhusu kufanya fujo. Wamezika kwa kutumia beleshi, sio kwa mikono. Wamesikiliza utaratibu wa kanisa, wameshiriki ibada mwanzo mpaka mwisho, hakuna shida yoyote.
Korea machwavi. Aseme yenyewe kwanza leo yenyewe nimefurahi yenyewe kwanza ule mchungaji yenyewe ametufanyia yenyewe maelekezo moja pale chache. Kweli yenyewe wadudu wamekubali. Wadudu kweli wamekubali pale ni respect yenyewe. Tumempumzisha kweli yenyewe rasta yetu yenyewe kwa amani.
Sisi kwa tunashukuru sana, cha kwanza mchungaji wetu kutusamea makosa yetu tuliyotenda ya nyuma. Na vijana tunaomba cha kwanza, first of all, tusameane ya nyuma na tutende mema tu. Yanayokuja tusisahau ya nyuma. Sisi ni watu wa Mungu. Sawa se?
Tusawa nyuma tugange ajayo.
Na maisha ya Rasta kwanza ni ya kuiga, maana Rasta alikuwa na kinyongo na mtu.
Kabisa.
Rasta alikuwa amenyoka kweli, yani hata unaweza ukamkanyaga ukamzingua, lakini akakwambia aisee, fresh baba. Na kingine tunamshukuru mchungaji kama alivyoshikwa na hasira pale madhabahuni mpake akasema vijana tutakufa kama konokono.
Akatusamee.
Basi leo hii tunamshukuru ametuombea msamaha mbele ya ile ile madhabahu. Na sisi vijana tubadilike, tuishi kwa amani.
Amina. Sasa wakati chukua.
Mi kwa majina wananiita Omi Nation au Walkers Walking Dead, mtu aliokufa alafu anatembea.
Tulia mzee, tulia basi.
Sawa.
Mi nimeshukuru bana, msiba umeisha fresh. Huu ni rasta wetu, ilikuwa tunamfundisha yenyewe kuchomelea, ndio hivyo alikuwa anataka achomelea. Amesemaga bana, hii kazi ya toyo, hii kazi ya toyo sio kazi.
Ongea kuhusu mchungaji basi.
Amesemaga bana, hii kazi ya toyo sio kazi.
Chiba Dangote.
Sawa.
Rasta yenyewe alikuwa nini mdudu wangu mbaya na kujaga pale ba yenyewe tunakitupa naye fresh. Yani alikuwa pisi mbaya. Ukimwomba yenyewe miti miwili mitatu anakukatia kiroho mbaya.
Lakini alikuwa leo kama wewe.
Lakini alikuwa hawaki rasta. Yani yuko pisi na kila mtu.
Wewe ndo mlevi, uache ulevi.
Alafu sasa mchungaji yenyewe leo kanisani kweli yenyewe ametuombea rehema kwa Mungu yenyewe imefika yote aisee. Lakini rasta mimi nitamkumbuka sana maana rasta yenyewe ni anga mwenzangu. Ni mbaya tu kweli yani kama ni mbaya imeshaharibika, lakini rasta nitamuenzi sana mdudu wangu.
Ampewi nye maiki.
Tuwe tu taratibu, tuendeshe bike vizuri, tufate sheria zote hapo rodi.
Mwache mzee.
Tumuombe tu Mungu sana maana ndio hivyo tena imeharibika yenyewe.
Kaa mbele basi.
Tuwe tu makini kwa kila kitu.
Kwa jina mimi naitwa Daniel au aka Mtalii, Mtelibani. Mimi nafahamika na masela wengi sana Mtalibani. Ukisema tu mtali au Mtalibani, mimi ni mtu wa watu. Na huyu mwenyewe aliyokufa ni mwanangu, ni kamanda. Si ndio kaka? Mimi kweli kuhusu hii jambo hili, na mimi nimeshapata ajali nikavunjika mguu, nikapata na makovu hapa hivi kama unavyoniona hapo hivi kwenye uso hapo. Si umeona mwanangu? Mimi roho yangu kweli inaniuma kwa sababu mimi mwenyewe sipendi nimuone msela wangu amepita hivi. Na mimi nikaendelea kupelelea nini? Kupendelea ugonjwa kama huo. Mimi naomba tu masela wote wa bodaboda, makamanda kama mimi wanaotafuta maisha, tusuchi hata basi taratibu taratibu wakuu, au sio? Tutakufa sisi tu mwanangu, au sio wasela?
Kisha sehemu mjomba, unajua nini?
Au sio? Mchungaji mimi yani namkubali kinoma.
Alipokea sababu anaona ni fezi.
Mimi kama rasta, hamna rasta hapa anapingana na mambo ya imani, kuhusu mambo ya Mungu. Sisi wote ni wa Mungu. Sema tu imani yetu ndio tofauti, kwamba tukimwona rasta ni mvuta bangi, rasta ni muuni, au sio brother? Rasta ni mtu muungwana. Rasta yenyewe umeona amezikwa kiheshima. Na sio rasta huyu. Wote sisi hapa ni marasta. Hata kama hamna Madrid kama sisi hivi.
Yaani hata tunao kipara ni marasta.
Au sio? Wote wana imani na Mungu wetu ni mmoja. Sasa katika sisi inabidi sasa tushauriane kama sisi masela.
Salamu alaikum.
Yaani kama tuna jambo baya hivi tu ambalo tunalizingatia kufanya, tupambane hata kutafuta kibunda sehemu nyingine ili tujiongeze. Sio lazima utafute eti kwenye too ufe mwanangu. Yenye stimu zetu hizi ni kali. Mashada, manini, makiroksi, si unajua masela, mageji mingi, si unajua.
Kwisha.
Sasa kuna nini tena hapo mwanangu, mafegi hapo yenyewe ndio wewe
Ni ui.
mwendo kasi hapo rara tena na hapo rodi. Ni hapo mbe. Yaani sisi tupambaneni wakuu, yaani tupambane kuangalia kwamba tunafanya nini, au sio wakuu? Tusizingatie tu yani tuna kazi hapo road mwanangu, tutaisha alafu sisi wenyewe hapo bado yani tunategemewa na familia zetu. Unajua mwanangu?
Country.
Hiyo ni imeisha rasta, yani kiroho safi yani. Neno moja kwa mchungaji, mchungaji kweli ibada yake anayofanya niko safi kino. Na yani bila maombi sisi hatuwezi kutoboa mwanangu, kwa sababu sisi sasa ukichochea hizi vitu vya mashambani, gomba inatoka shamba, shada inatoka shamba, mahindi, unga, nini nini, kila kitu inatoka shamba. Kwa hiyo tuna zizi mwanangu yani.
Abdalla kichwa wazi mwenye tundu utosini ambao ni ndonga, au sio? Yaani unajua nini? Kweli mtu unapoteza machalia hamna noma, lakini inauma kinyama, au sio? Inauma kinyama kupoteza machali kuanzia miaka 20 ngapi? Ukiangalia sasa hivi machali wanaodanja miaka kuanzia 30 kushuka chini, lakini wazee hawafi, sijui hata wameweka nini, au sio?
Waambiwa wazee wapi?
Lakini sikiliza basi, sikiliza. Sisi wao kwamba tunapenda kudanja. Sikiliza, sisi kwamba tunapenda kudanja.
Hatupendi kudanja, ila unajua ni nini? Ni maisha ambayo kila mtu anatafuta riziki ambayo na maana urasta ilikuwa anatafuta riziki yake kuwatoa nini familia yake kwenye matati. Lakini Mungu si amemchukua, hamna shida, tutakutanaga huko. Hiyo iko wazi. Unajua sababu gani? Wale si wanapulizwa na upepo, au sio? Wauni ndo wanapo anajikuta ni mamaina, alafu kumbe waambie kula kulamba lamba kuishi kunenepa kuna mu.
Kunilipa ni mpango wa Mungu.
Ni mpango wa Mungu. Mimi sina la kuongea. Sina la kuongea zai. Lakini Mungu ampumzishe mahali pema peponi urasta. Mchungaji ametuombea, unajua sababu gani? Tumemzika ule mdudu na mikono kutokana na nini? Hatujapenda hivyo, ni heshima ya kirasta. Au sio? Kwamba hata hivi watu tumeona tukitumia silaha kumzika ule msela haisaidii kitu wowote. Inabidi tutumie mikono.
Imekuwaje leo hamjatumia mikono?
Leo hatujatumia mikono kwa sababu gani? Ni rasta. Au sio? Anaheshima mchungaji, na mchungaji ameomba pale, ameomba kabisa, ameombea vijana. Akaachia kila kitu. Ameachia moyo umedondoka chini. Amebaki na roho tu.
Heshima tu nini ile ni gani wazee wanatudharau. Sio kwamba ni vipi yenyewe. Si yenyewe ni mashetu no hadi mamsikiti yenyewe hapo hivi town. Sio kwamba tueleweki, tunaeleweka. Sema wazee wanatukoraptia na wao wachungaji. Huyu mchungaji anasema sisi tutakufa kama konokono, yeye ni nani aisee? Si atuletea maomu, si nyinyi mauni nyuma nao ni tumewazika wao ni wangapi brother tulikuwa na wewe. Wauni wa kutosha. Kwa asilete fezea bwana. Mchungaji atatue mambo kwa ingewezekana achinje hata dume kwa ajili ya hilo swala. Sija kazingua. Maana yenyewe angekuwa ni gani yenyewe hapa tungeweza tukamweka chini. Si yenyewe ni wanaume ni gani yenyewe tunaelewa. Huyo mchungaji angetakiwa tu yenyewe sadaka wakuu hapa yenyewe wakuu wale bata kuzidi. Sio mambo ya kuuliza yenyewe mchungaji yenyewe ni shwari, ni atuletaje mambo tunakufa kama konokono. Sisi ni konokono aisee. Huyo mchungaji atakuwa ni gani? Kama ametusameni ni gani? Ingetakiwa yenyewe angeleta fezea ya ng'ombe ni gani hapo tule yenyewe bata hata supu moja ya rasta. Asija kaleta fezea aisee.
Lakini ameombea radhi kwa Mwenyezi Mungu.
Ametuombea radhi lakini kabla hapo angetuombea siku hiyo hiyo angefanya maelekezo. Sio kwamba yenyewe kwa ajili ya wauni wetu na wanago wenyewe kila siku wenyewe tumezika wauni wangapi yenyewe hapa gani? Wauni wa kuzidi. Kwa hiyo mchungaji aache fezea aisee.
Leo hamjazika na mikono.
Hatuwezi leo tu, yani leo ni rasta tumemzika kwa heshima, yani inaeleweka. Huyu ni rasta, ni maelekezo inaeleweka. Wauni wametulia, wamekula mashada yao kuzidi, magomba kuzidi, magongo wa jero manini. Pombe zetu hizo za jero jero inatutosha. Si yenyewe ni wa tumemzika muuni wetu kwa heshima, hatutaki fezea. Ndio maana tunataka wachungaji tuone ni wabaya. Si yenyewe ni wakuu ambao tunaeleweka. Imani ambayo tunao wao hawana, yenyewe hao ni washamba tu wenyewe. Si yenyewe tunaeleweka, si yenyewe ni wakuu. Tunamiliki, tujasoma lakini tukashika Biblia tukasoma mbele yao. Wasituletee fezea bana. Sisi tumeshia chekechea, hatuna fezea. Tunasikuligi tu juu mjomba wangu, asilete fezea. Wenyewe wauni wenyewe wamedanja, wauni wenyewe wanakufa kifo za hatari yenyewe kugongwa na mabaiki mafezea yenyewe si hatari mjomba wangu. Mchungaji aache hiyo fezea bana. Rasta tunamkumbuka maana nye rasta yenyewe anaga fezea wote. Rasta yenyewe ni rasta, anaga mambo mengi. Tunamuelewa yenyewe kaburi yake yenyewe ni nini gani imechili hapa, hatuna maelekezo mengi. Tunasubiria watu wamalize tusepe. Kama yenyewe ni gani yenyewe naeleweka. Jamaa ajali tu abaiki mjomba wangu amegongwa tu huko mbele yenyewe hatuelewi. Yenyewe walomgonga yenyewe hatujamuona, tungeonyesha yenyewe leo tungemla bila maji. Sio kwamba ni fezea. Ni mbaya tu. Wewe kuzi angejua ngumi jabali teke ukuta. Angechoka kwa baba yake. Sio kwamba nyewe tunamuwaza, angeonekana yenyewe hapa tumuelekeze kwanza maelekezo moja ni kwamba wauni wachuga ni mbaya tu. Mablaki weusi hatunaga mbaya. Wasilete fezea bana, huyo mchungaji aache fezea. Si nyewe ni wachungaji, ni kwamba tuende kanisani yenyewe yenyewe leo yenyewe hivi. Maredio yenyewe tunao, sio kwamba tunakulaga yenyewe mangoma. Si yenyewe ni marasta. Naomba yenyewe kibarakashi yangu mjomba wangu. Naomba na kibarakashie mjomba wangu. Leta kibarakashie ndio bana. Wewe ndio vuya njoo ongea na mic ya hivi.
Barakashe iko mfukoni kaka.
Nimeweka mfukoni. Mbona sasa mjomba wangu? Kwani hii ni mawazo ya msiba, sio kwamba ni gani. Si yenyewe ni marasta tumenyoaga. Ni kwamba tu ni fezea kwa wachungaji waache fezea bana. Si yenyewe rasta amemwacha la mama na watoto wawili, yenyewe ni baridi tunaishi nao. Ni mbaya tu wajomba. Kwamba anakimbiza mjomba, unakuta ni kuwahi mariziki yenyewe, unakuta yenyewe ni fezea tajiri yenyewe analeta fezea, hujamlipa hela yenyewe wiki mbili yenyewe ni gani?
Ngoja huyu jamani mletee fedha ilete langu chapu. Ndio maana tunapambana. Sio kwamba tunakimbiza bike, ni kuwahi wateja yenyewe ni mbaya tu yenyewe. Kwa hiyo wakuu asilete fedha, wakuu wa mabasi yenyewe ni gani tungempata leo? Aisee hata juta yenyewe ni fedha. Mwambie tu aache mambo ya kishamba. Nyewe ukuzi yenyewe takuwa tuoneshwe yenyewe leo hapa hivi. Wazee yenyewe wamekaa na mahuzuni yao yenyewe, rasta yenyewe amechili hapa yenyewe. Mimi yenyewe naitwa Collins yenyewe. Mimi yenyewe ni mdudu wa hatari. Bra.
Naitwa Adija Juma, ni mwanafunzi mwenzake na marehemu Joshua. Joshua tumeishi naye kwa miaka 4 kuanzia form 1 mpaka form 4. Hakuwahi kuwa kijana mtukutu, hakuwahi kuwa na makosa ajabu ajabu. Alikuwa mpole, yani mpole to the extent, yani kiasi kwamba ilifika hatua uongozi wa shule ikaamua umpe na uongozi, kwa sababu alikuwa mpole kiasi kwamba yeye sasa sisi ndo tumuongoze. Sasa kwa kumchangamsha sisi tukampa na uongozi. Kwa hiyo alikuwa kijana ambaye huwezi kumkuta kwenye kesi, kwenye tabu yoyote, anajituma. Tulizoea kumuita mchuga kwa kweli. Yaani hatukuamini, yani mpaka tumekuja msibani bado hatujawahi kuamini kama Joshua hatupo naye mpaka sasa, bado hatuamini. Ila kwa sababu ni ya Mungu tunamwachia Mungu.
Ulipataje taarifa yake kama amefariki?
Tuna group la shule actually. Sisi vijana tuliomaliza shule tuna group letu. Kwa hiyo ilitumwa taarifa kwenye group, mtu amepatiwa taarifa akatuma, lakini bado hatukuamini mpaka tukatafuta memba wa familia yao ndo akatuthibitishia kwamba kweli kuna msiba. Kwa hiyo tukajichanga sisi kama wanafunzi wenzake, tukasema tulete chochote tulichonacho kumfariji mkewe na familia yake pia. Kwa jiji letu la Arusha tunavyojua, waendesha bodaboda wengi waga wao hawajawahi kutulia barabarani. Kwa mimi ushauri wangu na washauri, yani kila siku, sio TikTok, sio wapi, tunaona ajali nyingi ni za Arusha, bodaboda bodaboda. Hawajawahi kujifunza hata siku moja. Kwa hiyo sisi tunachokiomba hata na serikali pia iingilie kati, kwa sababu tunapoteza nguvu kazi nyingi sana. Vijana wapewe elimu, wakalishwe chini, wapewe elimu, najua watajifunza kwa hili pia.
Ukweli msiba wa leo umekuwa tofauti na misiba ya siku za nyuma ambayo tumezoea kuwaona vijana wa bodaboda wakizika kwa mikono. Kilichotokea ni kwamba familia kama familia, boma ya mashauri wenyewe walikaa wakajiorganize, wakaomba na kwa uongozi kwamba tunaomba tusaidiwe tumzike ndugu yetu mwanafamilia kiustaarabu kwa njia ambayo inakubalika na jamii zote duniani. Tulichofanya ni kuwatafuta viongozi wa vijana, sio wa bodaboda, viongozi wa vijana. Wakaenda wakaongea na uongozi wa bodaboda wa maeneo haya ya kwetu. Kwa pamoja tukakubaliana kwamba tufanye mazishi ya kistaarabu kwa vijana wetu. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanzie kwa hii ya marehemu Joshua Efata, na ninamshukuru Mungu kwamba tumefanya vizuri na imeisha kwa usalama. Hakuna mtu ambaye amedhurika na hakuna mtu ambaye amepata tatizo lolote kwa ajili ya vijana wa bodaboda. Niwashukuru vijana wa bodaboda kwamba 90% kama sio 100 wamekuwa wastaarabu na wameheshimu familia walichoomba. Fursa kwao, na kwa vile mchungaji alichotumia ni kwamba kuna mmoja wao ambaye alienda kwa mchungaji akaenda kumuomba. Walikuwa wanadhania vijana kwamba labda mchungaji kuna siku mazishi ya mwanzo kabisa ambayo yalileta fujo kabisa na uongozi wa kanisa ukashindwa kufanya ibada, wakashindwa kumzika yule kijana katika utaratibu unaotakiwa kanisa. Kwa hiyo mchungaji akawa hajafurahiwa na hilo. Kwa hiyo wakawa na wasiwasi kwamba huenda labda mchungaji badala ya kuwabariki amewalaani. Lakini mchungaji hakuwa amefanya hivyo. Lakini sasa kwa sababu ni ombi la wao wenyewe kuombewa, basi mchungaji akaona atumie hiyo fursa kuwaita wa vijana. Wamekuja madhabahuni, wameombewa na nafikiri wamekuwa na amani. Na ukweli wa mambo nategemea kwamba wataendelea kuwa ni vijana wazuri na wamefanya maziko kwa muda wa mwisho wa maisha ya Joshua hapa duniani, wamefanya kwa amani na katika hali ya utulivu. Mtangazaji, hawa vijana sio kwamba ni wahuni. Hawa vijana asilimia ndogo sana ndio ambao wamezidiwa na madawa ya kulevya.
Ndio wanawashawishi wengine. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni vijana ambao ukiongea nao kwa upole, kwa utaratibu, wanakuelewa. Kwa hiyo mimi nipende kuishawishi jamii, wazazi, kwamba wawe karibu na hawa vijana, wasiwaache hawa vijana kama kizazi ambacho kimepotea. Wawavute karibu kwa upole, kwa ukarimu, na hawa vijana watarekebishika tu.
Jina naitwa Hilary Luserian, natokea kijiji cha Olegilai, kata ya Kiutu. Mimi kwa kweli huu msiba umenihuzunisha sana kwa sababu kaka Joshua nampata sana, ni ndugu yangu, ni kaka yangu wa karibu, na msiba wake umenihuzunisha kwa kweli. Ila nilichofurahi pia kwa leo, mchungaji ametengua kauli yake ya mwanzo kwa ule msiba ulioko umetokea, vijana wakatoa fujo. Mchungaji akatengua kauli yake na pia akatubariki vijana. Na pia mimi ninachoomba kwa vijana kwa sasa, kwa kweli hichi kitendo cha kuzika na mikono watu wengi hawapendezwi nacho. Watu wengi kweli hawapendezwi, watu wazima wanachukia na inakuwa ni kama laana. Na mimi napenda kuwashauri vijana, hichi kitendo cha kuzika na mikono sio kwamba ndo kutatua tatizo na sio kwamba ndo kumrudisha mtu aliyekufa. Ile tu ni kwa sababu imeshatokea. Tunaomba tubadilike vijana. Vijana tubadilike, tuache tatizo hilo, tuache mambo hayo. Na kwa upande pia wa kukimbiza pikipiki, sio kwamba wanakimbiza, hapana. Ni unakuta wanawahi abiria, ndo inakuwa hivyo. Na kwa upande wa ajali hiyo hatuwezi tukaingilia kwa sababu ni mambo ya Mungu. Mungu ndo anapanga kila kitu na Mungu ndo anayejua kila kitu. Hivyo basi Mungu atubariki, Mungu atulinde. Maneno mchungaji aliyoyaongea leo kanisani yakatimie kwa mapenzi ya Mungu.
Ni kweli mchungaji alitengua kauli hiyo, na pia sio kwamba kwa ubaya, alifafanua alivyozungumza, hakuzungumza kwa ubaya, na baada ya hapo aliachilia baraka kwa vijana wote, especially madereva bodaboda wote, na pia akawasisitiza kwamba wafanye kazi kwa sababu ni kazi ya baraka, maana pia na wao kama wachungaji wanapanda bodaboda kama usafiri wa haraka wanapohitaji kwenda sehemu moja kwenda nyingine.